Akasema mimi nitakaa huku. Yesu akawa anazunguka ghorofa za juu, vyumba vya chini, sebuleni, kote anazunguka. Mara kidogo usiku wa manane, giza limetanda usiku wa manane, anasikia tena kong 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 kong. Jamaa sasa yuko kwenye kona, miguu na magoti inaanza kufala, anaanza kuruka. Ameshamsahau Yesu kwamba yuko anayeshinda na zaidi ya kushinda. Ameanza, akasikia tena kong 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 kong, anataka apite aende akafungua, akasikia tu begani anapigwa. Yesu anamwambia pause, tulia. Jamaa anakumbuka, Yesu akasema ninaenda kufungua mimi mwenyewe. Wakati jamaa miguu inagongana akasema tulia, kuwa na amani, naenda kufungua mimi mwenyewe. Jamaa ndio pale akaanza anashangilia kisirisiri nyuma ya Yesu, anashangilia, anashangilia, anajua ushindi upo. Yesu alipofika pale mlangoni hakuuliza na kufanya nini wala kufungua polepole, akafungua tu pa, nuru ikaangaza ikampiga shetani, kaanguka chini pale pale, kataharuki. Maisha yako mwanadamu, mkabidhi Yesu yote yote, sio kwamba umeshika nusu alafu kwa Yesu uko nusu. Maisha yako mpe yote Yesu Kristo, utashinda.
Amina.
Maana mwingine nusu ameweka duniani alafu nusu anajifanya yeye yuko kwa Yesu, hawezi kushinda. Utafananishwa na huyu jamaa alimpa vyumba nusu, akampa chumba kimoja, bado akapigwa, bado magonjwa yanakupiga. Unapoamua kumpa Yesu moyo wako, fungua moyo wako, aingie ndani yako, asafishe vyote, aondoe, alafu yeye ndio awe mpangaji mpya kwenye moyo wako. Utashinda magonjwa, utashinda mikosi, hata kama kazini wataweka machungu, Yesu atakushindia.
Amina.
Tusimame. Kesho kuna bomu lingine, tusimame.